Budget. Kazi ipo. Unaambiwa kwamba sikia, Treasury's budget review and outlook paper reveals President William Ruto will oversee the biggest budget in the country's history. And to finance it, he will have to borrow heavily and increase taxation. Yes, tunajua kule ile outlook paper inatolewa kwanza. Unaambiwa kwamba waziri wa fedha anasema kwamba budget itakaa hivi, hii ndio budget ambayo tutatumia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Waelewa? Sasa imetoka ile outlook paper na unaambiwa kwamba budget ni takriban shilingi ngapi? Trilioni 3.6. Atazipataje hizi hela Rais Ruto ili aweze kuongoza taifa hili? Lazima atakopa na lazima watu watatozwa ushuru. Sawa, tulivamie hilo na tujue tu. Ukurasa wa 4 taarifa hizo kikamilifu. Christmas crackdown, drivers beware. Wamezungumza mawaziri wawili, waziri Murkomen, Kipchumba Murkomen na waziri Kithure Kindiki. Wamesema drivers ama madereva wetu barabarani lazima mmakinike sana, manake it's not gonna be easy. Wale ambao mtaendesha gari kama mmelewa, chuma chenu kimotoni. Overspeeding, chuma chenu kimotoni. Kuwajaza watu ndani ya matatu na gari za binafsi, chuma chenu kimotoni. Kuendesha gari katika barabara ambazo hazipasi kuenda. Unakumbuka wakati Michuki rules ilipoingia, gari zikawa na ile yellow line na gari zinaandikwa zinafaa kuabiri wapi. Waelewa tena, zinafaa kuply wapi. Kama ni za kwenda huku Matungulu, Matungulu iko Kenya. Kama ni za kwenda kule Matungulu zisipatikane huku ole what? Ole somewhere. Waelewa tena? Oldonyo Sabuk. Kama gari imeandikwa pale kwa yellow inafaa kwenda huku upande wa Matungulu, isipatikane ikiwa Oldonyo Sabuk. The thing is kwamba gari ziply on their respective routes. Na hapa Nairobi ile hutokea sana. Unakuta pia kuna hizi matatu ambazo sasa zitaanza kubeba Western na zianze kubeba Kisii na Nyanza. Mawaziri wawili wamezungumza, wamesema mkipatikana mjue kwamba chuma chenu kimotoni. Wale wa kusafirisha abiria usiku wa giza, kama hauna leseni ya halali pia chako kimotoni. Wale wa kuchukua gari za abiria na leseni yako ni ya gari za kibinafsi, nyote pia makinike. Ukipatikana na unasafirisha abiria na gari ya abiria ilhali leseni yako ni ya gari za kibinafsi, chuma chenu kimotoni. Lazima tuwe salama. Ukisoma taarifa hizo kikamilifu, mawaziri wamesema maisha mengi hupotea kwa sababu ya upumbavu wetu. Yaani kuna mambo ambayo tunaweza tukayazingatia na tukaepuka kupoteza maisha ya Wakenya. Kuna mengi ambayo tunaweza tukayazingatia na tukaepuka kufanya nini? Kupoteza maisha ya Wakenya. Kwa wamesema hawatacheka na wewe, wako macho barabarani. Ukurasa wa 10 nikimalizia. Second suspect in Baby Sagini incident arrested. Wa kwanza alikamatwa jana na juzi, alafu sasa tena kuna huyu ambaye amekamatwa anaitwa Pacifica Nyakerario. Unakumbuka kile kisa cha mtoto Sagini ambaye alitolewa macho yake, kisa cha kuhuzunisha. Unaambiwa kwamba mshukiwa wa pili amekamatwa. State House ni akina nani? Wanawake ambao wanaishikilia State House, eh? Wanawake ambao wana nguvu sana. Mercy Wanjau, secretary to the cabinet. Veronica Maina, nominated senator ambaye pia ni UDA Secretary General. Tumemuona sana huyu kipindi cha kura na kadhalika. Anne Waiguru, Council of Governors Chairperson. Dr. Monica Juma, President Security Advisor. Mary Wambui, Communication Authority Board Chair. Gladys Boss, National Assembly Deputy Speaker. First Lady Mama Rachel Ruto, Deputy President's Wife Dorcas Rigathi, Aisha Jumwa, Public Service Cabinet Secretary, Alice Wahome, Water and Irrigation Cabinet Secretary, pamoja na Susan Kihika ambaye ni Governor Nakuru County. Hao ndio kina mama ambao wanashikilia ile serikali ya Ruto. Ukurasa wa 5 amezungumza Riggy G. Salamu hizi Riggy G anazitoa kwa governor wa Nairobi County, Super Governor Sakaja. Super Governor Sakaja, sikia. Riggy G amesema don't touch matatus. Gachagua tells Sakaja in tussle over terminal in downtown Nairobi. Swala la matatu hapa Nairobi kidogo huwa linakuwa na vuta ni kuvute sana. Swala la matatu ziingie mjini, matatu sijui zipakie wapi, za kutoka wapi sijui zipakie wapi. Sasa amezungumza naibu rais Riggy G, amemwambia Sakaja, don't you dare touch my matatus. Oh, yani matatu zake tu za Wakenya. Okay, katika ukurasa wa 5. Mji wa Nairobi utaimarishwa vipi? Swala la matatu kupakiwa sehemu unayostahiki, swala la matatu kuingia na kutoingia mjini, swala la kupunguza msongamano wa magari katika mji huu wa Nairobi. Hilo.
Hilo swala litazingatiwa vipi na litaimarishwa vipi? Lakini hapa alipozungumza ni naibu rais Gachagua Riggy G amemwambia Sakaja, gusa mengine yote lakini si matatu. Ukurasa wa 6 nikimalizia. Forget about Nyanza, it is Baba's bedroom. Raila rallies tell Ruto. Wandani wake Right Honorable Raila Amolo Odinga wamemwambia rais, Nyanza hii, Nyanza sisi tuko kwa baba, usipende kujifanya kwamba Nyanza ni kwa baba, Nyanza ni kwa baba.